Mimi naitwa Moses King na niko na mwanangu Chidi Boy in house. Leo bwana, tuna mastori mengi ambayo tunataka tuyazungumzie kuhusiana na industry yetu, lakini na mambo mengine ambayo Chidi anayafuatilia hapa Dimoe. Tunaona kwa sasa ametimba hapa, tukaona sio vizuri tumwache arudi tena kama alivyokuja, tukaamua tukusogeze kwenye nyumba ili tupate kujua machache kuhusiana na industry yetu na mengine mengi kuhusiana na label na vitu kama hivyo tutavigusia. Kwa hiyo endelea kuwa nasi ili kupate kujua vitu vingi kutokana na mziki wa Chidi Boy. Brother, karibu sana.
Shukrani sana mzee.
Uko poa?
Fresh, Mungu anajali, ana hali kidogo kidogo. Hapa nilikuwa napigwa na mafua lakini naona kidogo hali inakuwa ipo fresh.
Vipi lakini mmepigana simu na Harmonize mbadili nywele rangi?
Hapana bana, unajua nilitaka tu nibadili muonekano, si unajua tena kila kando mnasukwasukwa the whole years, sasa inakuwa ni issue, lakini nikasema no, nilikuwa nitoe nywele, nikatoa, nikaangalia muonekano wa nywele, nikasema kwa nini sibadilishi? Kwa hiyo ilikuwa tu ni kubadili muonekano, si unajua tuonekane ni different kidogo, si unajua tena.
Okay, poa. Industry inaendeleaje kwa sasa hivi kwa upande wako unaiona?
Industry yetu ya Marekani kidogo hizo miaka ambazo zimepita, I mean, kidogo ka industry ketu kalikuwa kana mashamra shamra, lakini seriously kuanzia mwezi wa pili huu mpaka kufika mwezi huu wa mwaka huu hapa, naona kama vile kidogo industry imepoa poa, sijui ni nini,
Okay. Hujajua tatizo ni nini?
I don't know why, sijui kabisa, yani sijui sijui kabisa kama sijui kama vijana wameoaoa, sijui.
Okay, poa. Unaamini kwenye kuoa kuna lalisha industry?
No, hapana. Lakini kuna uweza kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu mwisho wa siku unajua tuna tribe tofauti, eh? Kuna watu ambao wanaamini vitu tofauti sana, so yeah, kuna uwezekano inaweza kuwa ni moja kati ya sababu ambayo vijana wanaweza wakapotea.
Okay, poa. Chidi Boy, wewe si mkaaji wa hapa Dimoe, lakini kwa leo tumekuona umetimba Dimoe. Kuna nini kinaendelea?
Dimoe kwanza it's my second home. Nilikuwa nafika hapa sana. Pia leo nimefika kwa sababu kuna vitu vyangu ambavyo navifuatilia, lakini vile vile tulikumbwa na msiba.
No, pole sana.
Kuna ndugu yetu ambaye alituacha, yule ambaye alikuwa ni coach wa Michigan Boys, yani moja kati ya ndugu yetu.
Okay.
So tulifika kwanza hapa kuja kwanza kuwapea pole, plus nilikuwa na vitu vyangu ambavyo nilikuwa binafsi navifuatilia, kwa hiyo ndo sababu kuu ambazo zimenileta hapa Dimoe.
Ni vitu vya kuhusiana na mziki au kuna mambo ya kifamilia?
No, binafsi ni hiyo, familia ni msiba, lakini binafsi ni muziki. Kuna kazi yangu ambayo natarajia kuitoa hivi karibuni. Sio kubwa kivile, ambaye ataitengeneza atakuwa ni nani, ni director ambaye anaishi hapa, so
Director gani? Kuna madirector wengi hapa.
oh yeah, ni kweli. Nimesikia Lebanto naye ameshakuwa director.
Of course.
No, hata hiyo kazi na ataifanya mdogo wangu nani Mangala.
Oh, okay.
Yeah, namkubali sana yule dogo. Sema tu siku hizi anakuwa yupo busy kinoma. Lakini yeah,
Okay, poa. Uliamua kufanya na Mangala kazi kisa mdogo wako au ndo kumkubali tu kazi anazozifanya?
namkubali sana yule dogo kwa sababu kwanza ukiangalia umri na vitu ambavyo anavifanya ni vitu tofauti sana. Kwa hiyo kwanza namkubali, pia ni mdogo wangu.
Okay.
Kwa hiyo na tatu ni kwamba ni yetu ni moja, ni kupush kazi zetu.
Sawa.
Yeah. Kwa hiyo yes, that's it.
Fresh. Tukiongelea kuhusiana na kazi yako ambayo ulikwenda kuipromote siku zilizopita ambayo inaitwa Nimekoma. Nimekoma tumeona imetoka lakini haijatoka kwenye YouTube channel yako. Tufafanulie kidogo, kuna nini kinaendelea?
Ukienda kule YouTube utaona kabisa umeandika Chidi Boy na ipo kama kwenye channel yangu, but sijaitoa YouTube mimi binafsi, lakini nilituma kwenye, nili-upload kwa wale ma distributors. Mimi huwaga nafanya kazi na DistroKid.
Okay.
Kwa hiyo yes, kwa hiyo nili upload DistroKid, alafu DistroKid naona kwa wana upload everywhere. Kwa sababu so that's why ukienda TikTok, ukienda wapi, ukiandika Chidi Boy utaiona.
Hata Snapchat kule. Sikuwagi na upload kule, huwaga na upload
Kwenye YouTube yako?
DistroKid, DistroKid, alafu DistroKid wana upload everywhere.
Okay. Okay, fresh. Hiyo ni ngoma yako ya kwanza wewe kufanyia hivyo au ndo unafanyaga ngoma zako zote?
Ndio nafanya ngoma zangu zote.
Kuna kitu gani ambacho ulisikiaga labda siri ya kufanya ngoma zako kuwa unazirelease kwa njia hii?
Oh, DistroKid? DistroKid ndo ambao wananilipa pesa nzuri.
No, yeah.
Yeah.
Ni biashara.
Yeah, DistroKid wananilipa pesa nzuri sana yani. Kuna baadhi ya beats zangu ambazo muziki tu ndo nalipa.
Okay.
Yeah. Na ndio kwa maana hata nikiona vijana wanasema muziki gani haulipi?
Okay.
Naangalia no.
Na wazoom tu.
Yeah, nalipa bana.
Okay, poa. Sasa kwa YouTube yako labda tutarajie kuiona lini? Ngoma ya Nimekoma.
Kama sio in the middle of next month, kwa sababu sisi ndo tunaenda kumaliza nani leo. Leo tarehe 30, sio?
30, yes.
Yeah. In the middle of next month tunaweza kuona kazi ya, haitakuwa kwanza audio, na ndio kwa maana sitaki kutoa kwanza audio mimi binafsi. Itakuwa ni video. It might be official, I mean inaweza kuwa lyrics video, but yes, itakuwa ni video.
Sawa. Okay, poa. Sisi tunasubiria sana tuione hiyo kazi yako kwa sababu ni kazi ambayo umeipromote kwa muda mrefu, so tuna shauku ya kuiona kazi gani, mbona imeanziwa promo mapema sana, au ndo kwa sababu Chidi amekoma kwenye mapenzi?
Asante. Kukoma kwenye mapenzi ndugu yangu kupo, sio tu kwa Chidi, ni kwa vijana wote ambao wapo kwenye mahusiano.
Okay.
Yeah, na ndio kwa maana message zangu waga napewa sana hizo nani hizo swali hizo. Like, kwa nini sio sawa? Kwa nini nimeumia? Kwa nini nimekoma? Kwa nini niache? Kwa nini hivi? No. Yawezekana kwa namna moja ama nyingine hiyo issue imenitokea, lakini inakuwa inakuwa siitoi specifically kwa angu tu mimi mwenyewe, you know, nakuwa naitoa tu kwa vijana wote yani. So yeah.
Poa sana. Hivi unamjua msanii PREZY? PREZY Boy.
Crazy, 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 crazy. Yeah, yeah, yeah.
Unamjua PREZY?
PREZY huyu nani anaishi Michigan right now.
Yes.
Yeah, nakumbuka.
Okay, poa. Nafikiri tuliwahi kukutana naye hapa kipindi fulani hivi tukafanya exclusive naye na akaleta maneno kidogo, ama niseme akaweka maneno kidogo kuhusiana na lebo yako, lakini pia ulivyokwenda kumtambulisha msanii wako Keysha.
Yeah.
Akaweka maneno pale kwamba ulimtambulisha msanii lakini hali yako bado ya kufungua label, lakini pia akagusia kuhusiana na wewe kumtambulisha msanii afa akakaa muda mrefu bila kutoa ngoma. Na wewe nafikiri ulionaga kwa sababu kuna vitu ambavyo mlijibizana jibizana pale. Vipi ulisikiaga vipi, lilikuingia vipi ndio maana ukaamua mwanze kujibizana kwenye Instagram?
Kwanza hiyo issue. Kwanza nakumbuka. Unajua mimi kusema kweli mimi sikuwaga na nia mbaya na sikuwa nataka kumjibiza yeye. Sema yeye ndo alichukua in a different way. Na ni kwa sababu ya TV zilizokuwa zina post maneno ambayo niliandika.
Okay.
Na kuna kauli ambayo alikuwa anitoa, no, unajua huyu ni mtoto, mimi ni mkubwa wake. Unajua siku zote mkubwa hakuwagi analalamika lalamika bro. Kama mtoto amelalamika basi mfuate mtoto, you know? Like yule jamaa nafikiri huwaga na text na nafikiri hata na namba zangu kama sikosei.
Okay.
Kama niliongeaga vibaya angenifuataga tu inbox.
Sawa.
Mimi kama mtoto, si mimi ndo mtoto. Angenifuata, aniambia wana nimezingua. Unajua mwisho wa siku sijaongea kwa ubaya. Kwa sababu mimi nilivyochukuliaga ile issue ilikuwa ni kwamba ninaona jamaa ni kama vile anataka anataka kama vile kuaminisha watu vitu ambavyo sio kweli. Ama anataka sijui niseme nini. Yaani anataka kuniongelea pali yangu wakati mimi nina mawazo yangu mengine. You know, yes.
Okay. Ya tofauti labda na unavyofikiria yeye.
Tofauti na vile ambavyo anafikiria, yes. Sasa yeye aliongeleaga vitu ambavyo anavifikiria na mimi sikuwa ukiangalia kweli kabisa nilimjibu. Niliandikaga tu maneno yangu ambayo alifeel offended, akanini, akareact. Tena alireact vibaya sana na unajua siku zote bana sisi ni wanaume. Anaweza kuwa ni mkubwa kwangu na nizidi umri, lakini mwisho wa siku sisi ni wanaume, sawa.
Yeah.
Sasa mtu ukitaka kumletea mtu mwingine mwanaume mwenzako dharau tena mbele kwenye public.
Hadharani kwenye public, yes.
Yes, so yani ukikaa kama umevunga inakuwa kama vile na Chidi vipi. Kwa hiyo na mimi nikabidi tu ni step up, lakini I don't think kama nina matatizo naye. Mimi sikuwagi na matatizo na mtu.
Okay, poa. Ulivyokwenda kusikiliza ile video, I mean ile interviews na alivyokwenda kuzungumza kuhusiana na ucheleweshaji wa kutoa ngoma kwa msanii wako Keysha, ile ilikuwa vipi? Lakini tuliona ulikwenda kuandika kama unataka ufanye mambo mazuri kutokana na mpango ulionao kwenye lebo yako. Tufafanulie, ile ilikuwa kusudio yenu tokea gisi ulivyokwenda kumtambulisha, mlipanga tutamtambulisha afu anakaa baada ya muda fulani ndo anatoa ngoma?
Unajua siku zote nakwambiaga kwanza mambo mazuri hayahitaji haraka sana. Nilivyomtambulisha Keysha nafikiri nilikuwa nimeshakaa naye ya muda ambao like, ilikuwa hata sio ule muda ambao nilimtambulisha.
Okay.
Kwa hiyo mpaka siku ile ambayo nilimtambulisha kuna processes fulani ama kuna vitu fulani ambavyo vilitakiwa kwanza to be take care alafu ndo tumtambulishe. Kwa hiyo ni kila maana nataka kumaanisha kwamba kila kitu kinachukua muda. Mimi binafsi hata na ndio maana EP yangu ile nili ipangaga jina ya Unique. Unique ni kitu fulani ambacho hakifanani na ni kitu cha yani kitu chako tu mwenyewe, exactly, kitu cha kipekee.
Kuna yaani kitu cha kipekee.
Sasa alivyoongeaga yeye alitakaga nifanye kama vile ambavyo kila mtu anafanya. Sasa that's not me, that's not Chidi. Ile sio Chidi, yes. Mimi sipendagi kufanya kitu kwa sababu mtu amefanya. Nafanyaga kitu ambacho naamini mimi mwenyewe ndo nakifanya na nafanya vile kwa sababu gani.
Okay.
Yeah. Hiyo kwanza ilikuwa ni kitu ambacho yeye alikuwa hakijui. Kweli nilikuwa nimepangilia kufanya vile. Nimtambulishe kwanza alafu kazi zake zitoke.
Okay.
Na kama ulivyoonaga kipindi kile nilimtambulishaga kazi yake ikatoka. Na tena sikutoa kazi. Unajua kuna wale wengine alikuwa anatarajia labda video moja, na sio kwamba ni atakuwa kwenye mikakati ama atakuwa kwenye mipango ya kushoot video. Zilikuwa zipo na mpaka hivi zipo still.
Yeah.
Yes, lakini I wanted to nitaka kufanya vitu ambavyo nataka mimi mwenyewe, mimi sio mwenyewe na uongozi wangu tunataka tufanye. Sio tunafanya kwa sababu fulani imefanya. Ndio maana mimi sitoagi ngoma kwa sababu mtu ametoa. Na ngoma nyingi sana ndani, lakini nikitoa najua nimetoa kwa sababu gani. Sio kwa sababu ya huyu mtu ametoa ngoma na mimi nitoe.
Okay. Na mimi nito.
No, I don't do that.
Okay, poa. Tukizungumzia kuhusiana na lebo yako sasa hivi ipo kwenye harakati gani? Tumeona kimya kimetanda. Vipi lebo inaendeleaje?
Yeah, that's crazy. Yeah. Unajua kama nilivyosema before kwamba I think ulisema nia yangu mimi ilikuwa ni kufanya kitu cha utofauti kwanza, na ilikuwa ni kuwaaminisha watu wetu ambao tunaishi nao hapa Marekani kwamba kuna vipaji, wasituchukulie hohe hai, kwa sababu mwisho wa siku walikuwa wanatuchukulia hivyo.
Sawa.
Kuna baadhi ya state nilikuwa nafika, unasikia tena ndugu zetu sisi hapa, unasikia ndiye wewe wale baketubila mingi wa ni hao hao ndaule basani hao, unaona.
Yeah.
Lakini ukiangalia in reality tunafanya vitu ambavyo vipo na utofauti kidogo. Sasa tukisikia kauli kama zile zinakuwa zinatufanya nini? Zinakuwa zinatuumiza, especially mimi mwenyewe zinakuwa zinaniumiza. Kwa sababu mwisho wa siku, yeah, naona kama vile mbona tupo tunafanya vitu vikubwa tu.
Navunja moyo kabisa.
Kwa nini tu watu mix na wale? Sasa nia yangu ilikuwa ni kwamba nichukue vijana ambao wapo vizuri, alafu tuende tusukumane huko.
Sawa.
Wakitoka wenyewe watakuja kunishukuru baadaye.
Yep.
Nikitoka mimi, legacy inabakia pale pale.
Inakuwa fresh.
Yes, heshima inabakia pale pale.
Yes. Okay, poa. Tukizungumzia kuhusiana na kisi ulivyomtoaga Keysha, mkawa mna play zile ngoma zenu, mpo pamoja pale, mara mnaingia Insta live, watu wakawa wanawekea wekea maneno kama vile Diamond na Zuchu. Lakini sasa hivi tumeona Keysha ameshamiri na mapenzi yake huko na jamaa fulani ambaye ni tofauti kabisa na wewe. Lile swala labda lilikuwa likuumizi wewe kwa upande wako au ndo mapenzi yalikuwepo alafu yakaisha?
No, mimi siumiagi na kitu ambacho mtu mwingine anafikiria kuhusiana na mimi. Hapana. Watu kweli walikuwa wanaongea vile, lakini hakukuwa kuna ukweli wowote.
Oh, yeah.
Yeah, Keysha alikuwa yupo kwenye label na nilikuwa namjua boyfriend wake na tulikuwa tunaongea na jamaa.
Okay.
So na jamaa nilimshukuru Mungu na yeye alikuwa so yule mtu ambaye yani nimesikia hivyo, umeelewa, alikuwa nimuelewa, yes.
Yani alikuwa muelewa. It's okay.
Yeah, Hakukuwepo kitu kama hiko na kitu cha kusema kwamba ati mimi nilikuwa na beef naye sijui ya Diamond na Zuchu, hapana. Ilikuwa ni kazi tu, nilifurahiwa na kipaji na passion. Unajua mwisho wa siku kipaji unaweza kuwa nacho, lakini kama hauna juhudi inakuwa ni bure.
Okay.
Sasa Keysha alinionyeshaga vyote viwili, alinionyeshaga kipaji na juhudi.
Okay.
Yeah.
Poa.
Ndo nilichokipendaga kuhusiana na nani na Keysha, ni alinionyeshaga vitu vyote viwili, passion na kipaji.
Okay, poa. Kwa sasa mnaendelea kufanya naye kazi?
Yeah. Lebo ya Next Level Music ni lebo, right? Nakumbuka hata kipindi kile ambacho tuli mtoa msanii tuliweka public, right?
Okay.
Kwa hiyo akitoka mwingine lazima tuweke public, hatumuogopi mtu.
Kwa hiyo bado mpo naye kwenye leo.
Kwa hiyo maana yake ukiona kama hatujaposti chochote, maana yake bado yes, bado ni msanii active na anafanya vitu vyake. Japokuwa labda tu ndio hivyo tena kuna delay nyingi, lakini mwisho wa siku bado ni msanii na anafanya kazi zake.
Okay, alitoa ngoma ambazo zilikuwa ni audio. Mpaka sasa zina miezi kama 4 hivi imepita, lakini hatujaona video yoyote. Kuna mpango gani?
Ya, kuna kweli kuna changamoto kidogo ambazo zilijitokeza hapa kati, japokuwa lebo kama lebo tulikuwa tuna mipangilio yetu mingine, lakini changamoto zingine zikajitokeza.
Okay.
Lakini sitaki kusema kwamba changamoto ndo zilifanya kuwa ndo ilikuwa sababu ya kutufanya tusi release kazi, lakini sometimes heshima na kuangalia protocols za tribe zetu hizi.
Okay. Okay.
Yeah, ndio hivyo. Lakini mwisho wa siku Keysha bado ni msanii wa Next Level Music. Wasanii wote ambao hamjawaona wamepostiwa kule na crew kwamba hatuko nao tena, bado ni wasanii.
Ina maana bado mnafanya nao kazi.
Yes, ni wasanii wa
Okay, miezi kadhaa iliyopita pia ulikwenda kuposti kitu fulani kuhusiana na TV ya Didas TV.
Yes, Steve. Mimi
Ulizungumzia kitu fulani, yes, ulizungumzia kitu fulani kwamba sijui walikuwa wanakubeza, sijui walikuwa wanafanyaje. Miezi kadhaa imepita, sijui kama kuna nini kilishawahi kutokea kati yako wewe na Didas TV.
ya TV nachokumbuka tu ni kwamba meneja wao
Yep.
aliwahi kunifuata inbox, akawa anitolea maneno yake makali sana, nikabidi nimblock. And then after that nikawa naona zile post kwamba sijui Chidboy amefuta akaunti, sijui amefanya vipi. Nikajaribu kuongea nao wenyewe tulisuluhishi kama nani, lakini mwisho wa siku naweza nikasema kwamba sisi wote bado tunatafuta, nia yetu ni moja, hatujafika huko, right?
Yep.
Maana yake ni kwamba niheshimu kazi yako, uheshimu kazi yangu. As simple as that.
Yep.
Kama msanii anakufuata anakuambia, bwana, kweli mimi naelewa kwamba ni hivi na hivi, namna gani vipi, eh? Please ningeomba tena, nakuja na kuomba, sio kama nakushurutisha, nakuomba, ningeomba please jaribu kufanya hivi. Kama kuna kitu kingine, I'm here, let's create it. Kwa sababu mwisho wa siku you need me, unahitaji na mimi nakuhitaji.
Yes.
So kwa sababu ya kujenga ile yale mahusiano yetu sisi wawili, inabidi tuwe tunaelewana. Sasa ita make sense siku ile mimi nakufuata unaniletea mashauzi. Sasa afu na mimi nikifanya kile ambacho mimi najisikia kukifanya inakuwa ati mimi ndo mbaya. Hapana. At the end of the day bado mimi napenda media. Leaders TV, Leaders TV nawapenda kwa sababu kwanza ni watu ambao na interview kadhaa nao.
Yep. Yep.
Napenda sana, lakini ningependa tu kujua kwanza. Ningependa kwanza niliaddress hili kwanza na ningependa niliaddress hili kwa media zetu. Nazipenda sana na naziheshimu sana. Na ningependa pia media zetu ziheshimu kazi za wasanii.
Okay.
Unajua kuna vitu vya peji za udaku na media. Ikiwa ni media bro, sio kila kitu ambacho unakiona tu ndugu yangu, bofu wangu na ili wangu anapost na wewe unaenda kupost.
Unapita nacho.
That's ile inakuwa inajenga nani vibaya.
Yeah.
Na ili wangu anapaswa atoe story kule kwenye media afu ndo aposti kwake.
Na post.
Sio wewe unatoa story kwenye zile nani page za udaku, wewe unaenda kuposti kwenye media.
Peji za udaku. Okay.
That's not good. Nakumbuka ndugu yangu Kajambazi naye niliwahi kuongea naye kuhusiana na hiyo, nikamwambia no, sio kila kitu ambacho umeona ni wangu amepost na unapost. I mean, I get it, unatafuta content, but wewe ni media. Wewe sio zile page za nani.
Sio udaku.
Yes. Kwa hiyo kuna vitu vingine wewe mezea, mwachie jamaa afanye mambo yake.
Okay.
Okay, poa. Hilo swala la Didas TV mpaka sasa lilishiaga wapi? Mliwahi kupigana simu labda mkaliweka sawa au ndo mlishiaga tu pale kwenye kurushiana maneno?
Well, hatukurushana kama nini, tulikuwa tunaongea tu vizuri, sema tu nilikuwa tulishindwa kuelewana, ndio ikabidi fanya kwako basi.
Okay.
Okay, wewe umeona umefikia hapa na mimi nimefikia hapa. Lakini naweza nikasema kwamba Didas TV ni ndugu zangu sana, na ndio kwa maana mpaka sasa hivi na namba zao na naongeaga nao. Kilichotokea siku ile ilikuwa tu ni kutokuelewana. Tungeelewana ingekuwa simple sana.
Kila kitu kingekuwa poa.
Yes, lakini tulishindwa tu kuelewana na watu wengi sana walishindwa kuelewana. It's fine, man. Unakwambiaga kila mtu anafanyaga kitu ambacho anatakiwa kukifanya juu ya kuprotect kazi yake sana. Kwa hiyo nilifanya kile ambacho nilitakiwa kukifanya baada ya wenyewe kufanya kile ambacho walikifanya, na nilikuwa nimeshaongea nao, bro.
Okay.
But yeah, everything mimi kivyangu nafikiri wanasemaga nini 50-50, eh?
Ikashindikana.
Mimi nafikiri yeah.
Gawa.
Do me I do you. Umefanya kwangu na mimi nimefanya kwangu, basi iishe hivyo. Lakini ninavyoona mimi ni kwamba nilivyofanya mimi nimeonekana mbaya. Kiusema kweli sijaongea na jamaa ni nibadilishe naye mawazo, lakini sijui amelichukulia vipi.
Lakini una plani labda ya kumtafuta mlitengeneze hili swala?
Mimi sina tatizo.
Okay.
Yeah, that's why sidhani kama nitamtafuta kwa sababu mimi sina tatizo. Sina tatizo na media. Why would I be? Kwa nini nitakuwa na matatizo na media? Sina tatizo na, lakini kama kile ambacho nimekifanya hakupendezwa nacho, then it can come na tutaiongelea vizuri.
Okay.
Yeah.
Poa sana. Tukizungumzia kuhusiana na swala la wasanii, kuna watu wana comment kuwa kwa nini wasanii wanakuwa wanyonge sana kuachia kazi zao. Ikisemekana kuwa mnaachia kazi, mkiachia kazi mwezi huu mpaka tena baada ya miezi 6, 8 huko ndo mnaachia kazi nyingine. Unahisi labda kwa upande wako tatizo liko nakuwa ni nini ndio maana mnakuwa mnachukua gap kubwa sana kuachia kazi?
Mimi sitaki kuongelea wasanii wengine. Mimi naweza kusema kwangu mimi inakuwa ni mikakati. Kuna vitu bro, siwezi nikaanza, unajua tuna spend pesa nyingi kwenye this video production, audio production mpaka tuna release vile watu they don't understand.
Okay.
Na nakumbuka juzi Anzo alikuwa anaenda live akasema hizi video zote za dola 500. Nikamwambia vipi? Kuna video za dola 500 tena? Zilikuwa maybe before, lakini hakuna video za hizo pesa. So mimi kivyangu napendaga sana nirudishe angalau ya kile ambacho nimekispend kwenye previous nani project, alafu ndo nitoe kazi nyingine.
Kwenye project yako. Okay. Poa.
Yeah.
Isipotoka utoi ngoma.
No, isipotoka sasa ndio hiyo naangalia sasa. No, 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 isipotoka, which is no, that's ni swali zuri kwa sababu inatokeaga.
Okay.
Inatokeaga yani unajikuta na mbona mwezi huu vipi mambo yamekuwa hivi. Lakini ikitokea hivyo unakuwa sasa angalia, nimekaa kimya muda mrefu. Acha nifanye hivi. Kama vile brother yangu Martin Classic alivyofanya.
Okay.
Aliona kama no, nimekaa kimya muda mrefu.
Okay.
Unakuta kijana anapiga overtime mzee, so yeah.
Yeah. Okay. Poa, vipi ukaribu wako na Martin Classic? Mbona sasa hivi umekuwa mkubwa sana zaidi hata ya hapo before?
Man, Martin Classic is my brother. I love him, man. Jamaa fulani ambaye kama hujapata chance ya kumfahamu labda unaweza kumchukulia different.
Okay.
Yeah. Sio muongo, hata mimi mwenyewe I used to feel like that before, about him, but kipindi ambacho nili met jamaa moja cool sana. Kweli kazi zetu zinaenda, eh?
Yep.
Nasikia kuna watu wanakutushindanisha, lakini nisingependa watushindanishe kwa sababu vile ni brother. Japokuwa nimeanza muziki na mimi kwa kitambo kidogo, sema tu ndio kujulikana ilikuwa ni hivyo.
Yeah.
Yeah, lakini ni brother bro, ni brother yangu, lakini na anafanya vizuri. Na niwahakikishie kuna kazi zetu ambazo zitakuja hivi karibuni ambazo tumefanya, nimemshirikisha, amenishirikisha. Tena kwanza ni bonge man.
Oh, okay. Okay. I can't wait to see that.
Tena especially ngoma yake. Mimi nakubali ngoma yake na yeye anakubali ngoma yangu. So inakuwa ipo hivyo.
Oh yeah.
So yani man, watu wakati mkao wa kula, kwa sababu kama alivyosemaga mwenyewe kwamba yani kuanzia mwezi ule ambao ametoa ile kazi yake ya mwisho mpaka tutakapofunga mwaka itakuwa ni Back to back, back to back.
Back to back, kauli ya Diamond Platnumz.
Yeah, na mimi nikammungia mkono nikamwambia I'm with you.
Alright.
Ukitoa na mimi natoa. Tuweke kwanza tuchanganyishe nani.
Okay. Okay.
Muziki wetu umepoa kama ulivyosema.
Yeah, hii nafikiri itapendeza sana kwa sababu watu wengi yani masikioni kwetu kumepoa kabisa kiukweli, wasanii wapo kimya sana.
Yeah.
Sasa hivi tunaona ni kuposti posti tu masuala ya mpira, sijui Barcelona imefunga, sijui Real Madrid imefunga, wanashindwa hata kupromote kazi zao. Anyway, sio kesi cause end of the day kila mtu anafanya kile anachopenda kukifanya. Lakini pia tukipenda kuzungumzia kuhusiana na friend wako, sijui niseme alikuwa, sijui mpaka kwa sasa mpo naye jamaa, Papa Sape.
Nani? Ah, that's
Vipi jamaa yule, mbona ukimya upo? Na vipi kwanza alivyookoka kwa upande wako ule yani hicho kitu kilikuingia vipi?
Papa Sapere, man. Aliwahi kunipigia simu akaniambia, unajua nini mzee? Mimi naona kama vile msianze kuniita Papa Sapere tena. Maana naita Evariste Amuri. Jina langu la ukweli, kwa sababu mimi naona kama vile imechange, ghafla nikamkatalia nikamwambia hapana.
Oe
Mwisho wa siku unajua ukichange jina itakuwa ni issue, lakini you can't do that, right? Kwa sababu mwisho wa siku wewe umeshakuwa tena gospel singer. Yani unajua, imagine kule kwenye mkutano wanaanza wanamuita jamaa aende
Papa Sape. Papa
hapa, aende aimbe kule, kunasikia nao ndugu zangu wapendwa, ni muda wa kumuita Papa Sapere.
Papa Sape.
Unajua
Hilo jina likae kwenye Kikristo kabisa.
itakuwa yeah, nikamwambia no, wewe usi change, especially kwenye social media, no change jina nani, kwenye labda ukiwa na post uandike ile jina lako la kweli, lakini watu wakufahamu kama vile. Maanake hata kanisani wataanza kuita Papa Sapere, kanisani watu wanakuita kama Mandi.
Kama alivyokuwa Mandy Classic. Unajua ni jina lake ni ngumu sana kubadilisha, kuanza kumuita Jacob sijui Jacob nani. Watu wanazoea tu ile ya Mandy Classic.
Exactly. So lakini ndugu yangu akaniambia, oh no man, surprisingly hivi juzi juzi hapa akaniambia, you know what man, I'm bringing my name back. Nikamwambia I told you. Yeah. But yeah, kwanza ndugu yangu yule alini surprise sana kwa sababu ni kipindi anakuja kuniambia taarifa kwamba ameokoka, mimi nilikuwa ni I was like no nigga you playing, you know?
Kama uelewi
Yeah, you know. Lakini jamaa akaniambia no, akanihakikishia kabisa, nikaona kabisa hata muondoko wake ukawa umebadilika. Hey, nikasema jamaa kumbe yuko serious. Yuko serious. Nafikiri ukimya wake ni hivyo tu, anataka kujitafuta kwenye hiyo career nyingine ambayo anaenda kuingia.
ya gospel. Okay.
Yeah, kwa sababu it's not easy. Sio kila mtu inaweza kuwa easy. Labda inaweza kuwa iko easy kwangu. Naweza nikapiga kingoma cha gospel right now, yeah.
Kwa mwingine ikawa ni
Kwa sababu mimi ukiangalia kwenye bio yangu pale ni artist afu tena ni songwriter. Na kwa naandika gospel, tuna ngoma za gospel za kutosha ambazo nakuwa naandika yeah.
oh yeah. Okay.
Kuna baadhi ya waimba gospel nishawahi kuwatumia ngoma kama mbili hivi, wakazichukua, ya tukaelewana vizuri tukazichukua.
Okay.
Kwanza nashangaga yeah, what?
Kulikuwepo na malipo au ilikuwa tu say what?
No, no, yeah. Tulielewana vizuri tu, alafu na waka nashangaa tu wazitoaji. I'm like what the why? But yeah, kwa hiyo mtu kama mimi kivyangu, I can switch really fast. Naweza nika switch, lakini sijui, I think naye anaweza, I don't know, sitaki kumwongelea, lakini nafikiri kwamba ni hivyo, anataka kujitafuta kwenye career mpya ambayo anaenda kuingia ndani.
Okay. Unahisi labda alienda huko kwa kuona industry ya muziki wa kidunia ni mgumu sana?
Hapana, ameenda kwa sababu ameokoka.
Okay.
Yeah.
Okay, huyu ni msanii wa pili sasa ametoka kwenye muziki wa kidunia kwenda kwenye gospel. Alianza Mandy Classic akafuata Papa Sapere. Unahisi hiyo itaendelea kuwepo I mean, itaendelea kutokea kwa wasanii wetu?
Hiyo kuendelea kutokea kwa wasanii inawezekana kwa sababu wasanii ni wanadamu pia, right?
Okay.
Kwa hiyo hata mimi naweza nikaokoka. I don't know about me kwa sababu mimi nimeshaokoka tayari. Ah, unajua mwisho wa siku, unajua we kwa wanatumiaga neno kuokoka, lakini binafsi nafikiri wasingekuwa wanatumia neno kuokoka, wangekuwa wanatumia neno kubadilika.
Okay.
Wamebadilishwa, yaani walikuwa ni watu hivi wamebadilishwa, lakini sio kwamba wameokoka, kwa sababu walikuwa wameshaokoka tayari, walikuwa ni Wakristo wote.
Wa kidunia wameenda kwenye gospel. Sawa.
Umeona? Kwa hiyo ndio hivyo. Yeah, that's it. That's what I can say.
Fresh sana. Sisi tunashukuru sana ndugu yangu, ma story kibao. Nafikiri tumemjua kidogo Chidi Boy, Japokuwa tukupata nafasi ya kuzungumza maneno mengi, lakini nahisi kwa hayo utakwenda kuelewa na yale maswali ambayo ulikuwa unajiuliza kuhusiana na Chidi Boy ndio hayo ambayo amekwenda kuyajibu. Lakini brother, kabla hatujakuacha, tunaomba tukupatie mic hapo bana, uzungumze na mafansi wako kwenye Moz Public TV kwa chochote kile unachoandalia, mambo yakoje, mambo kama haya. Karibu sana.
Yeah, bwana, mambo vipi ndugu zangu? Ni Chidi Boy hapa, Chidi Benga, Chidi Mapenzi. Napenda tu kwanza kutoa shukrani zangu za dhati kwa mashabiki zangu ambao wanaendelea kufuatilia muziki wangu. Nitoe shukrani zangu za dhati pia kwa mashabiki na watu wote wadau ambao wanaendelea kuifuatilia Moz Public TV right now. It's an honor to be here na furaha kusikika kwenye mic hizi. Nawapenda sana. Kama nilivyosemaga before, mimi nia yangu ni kufanya vitu ambavyo vitakuwa viko different sana na watu wengine. Kazi zinakuja, kazi nzuri zinakuja hivi karibuni. Nitatoa video yangu ya Nimekoma. Ni moja kati ya kazi yangu ambayo naipenda sana, naikubali sana. Nafikiri kwa wale ambao wameshapata muda wa kupea masikio, nafikiri wanaweza wakasema the exactly same thing. Again, nawapenda and mtarajie tu mambo mazuri kutoka kwangu. Mtarajie mambo mazuri kutoka kwa wasanii wetu wengine. Nafikiri kupitia mimi ama kupitia mtu mwingine wataamka na watafanya vitu vikubwa sana. Napenda sana kusikia ama kuona watu wanafanya vitu vizuri. Kwa hiyo kwa yule ambaye anafikiri na hana uwezo wa kufanya kitu vizuri, please endelea kufanya kile kitu ambacho unaendelea. Niwaambie tu wasanii wetu wa Marekani wasivunjike moyo, kwa sababu mwisho wa siku ni vitu ambavyo wanataka kuvifanya wenyewe. Unajua kuna utofauti wa mtu kufanya kitu kwa sababu umeambiwa ama kwa sababu umeona, na kufanya kitu kwa sababu una mapenzi na kile kitu. Na uhakika kwamba wasanii wote ambao wapo Marekani wanafanya muziki kwa sababu wanapenda kufanya muziki. Na hicho ndo kinakuwa ni kitu ambacho is very important. Nawapenda ndugu zangu wote ambao tunafanya muziki hapa USA, na kwa mafans wangu again, tarajieni kuona kazi nzuri ambazo zitakuja hivi karibuni. I love you na asante sana Moz Public TV kwa bonge la interview. Thank you so much, man.